Peleka kwa mwenyekiti mani. Au kama vipi mimi niacheni niende mwenyewe.
Kama vipi basi twende wote basi.
Twende basi kama mnaenda.
Bwana vipi?
Hai vipi?
Fresh.
Fresh.
Najua ndugu yangu.
Ah, safi bwana.
Kwema.
Fresh. Kwa maana ndio hivyo hivyo.
Nyeupe sana kuona ndugu yangu.
Ah. Ndugu yangu, mimi sasa nisemeje? Hivi nyinyi kama nyinyi yani. Sawa? Tukikaa ni tukiangalia hichi kijiji chetu na tukitathmini hivi, hivi nyinyi mnaona kiko sawa kweli jamani?
Unaona tumekaa hapa na ndugu yangu tunajadili mambo hayo ambayo unazungumzia wewe. Bana juzi tumekutana na mwenyekiti.
Ndio.
Tukamuelezea masuala yetu. Na akasema tuitisha kikao leo saa 6 mchana, lakini mpaka sasa hivi saa 11 sisikia kikao wala siona simu mgambo kupiga manini wenyewe anaita manini yale kuitisha kikao. Mpaka sasa hivi si anafikiriaje mwenyekiti? Mimi sielewi.
Yaani ndugu yangu, jambo moja ambalo mimi aliingia akilini kwa sisi mwenyekiti, ambayo tunamwambia wana kijiji wake, wananchi wake atutishe kikao, hapo analipuuzia.
Ngoja. Kwenyewe mwambia lini?
Sisi tulimwambia juzi,
Juzi.
Juzi.
Jana imepita mpaka leo.
Leo kimya.
Unajua ngombe kitu kimoja. Unajua mimi mke wangu ana mimba miezi 5. Lakini cha ajabu anaambia ile mimba haichezi, yani haoni chochote, dalili hazioni. Alafu na miezi 5 sasa hivi.
Hiyo na tatizo. Huyu bwana naye mkeo hivyo hivyo. Si ina miezi mingapi umeniambia? Ah, na hivyo hivyo.
Hapo ndugu yangu, kuna jambo lipo akilini, lakini naingia na kutoka. Lakini tukilifumbia macho tutaangamia hapa kijijini.
Tena sana sana tu.
Hivi, yeye mnamjua nani mama Kadila?
Mama Kadila huyo mama mweupe mweupe hivi.
Yule mwana kichalio yeye hivi.
Ndio huyo huyo. Yaani mtoto wake kapotea, ile ana siku ya tatu hajamuona. Kapotea tu amezinga kutatanisha. Siku ya tatu.
Mimi hapo kuna kitu ambacho nakihisi yani kichwani mwangu. Itakuwa labda mwenyekiti anakula njama, labda anapoteza wale watoto wale.
Sasa huko unapoenda unakosea ndugu yangu. Cha msingi tumtafute mwenyekiti.
Unajua, sikiza nikwambie. Kama mwenyekiti angekuwa husiki na mambo, basi angeitisha kikao na haraka na mapema tupate kujua tatizo nini, lakini amefumbia macho.
Sikiliza. Kwa kuwa nyewe mmesema mmemwambia leo toka juzi. Hapa tushakutana hapa.
Ndio.
Ni vyema tukaenda.
Ni kweli kabisa.
Tuende. Unaona hivi watatu hivi hatuona tupo serious.
Basi sawa. Mimi naungana na nyinyi.
Umeona? Sisi tunaumia, tutaangamia hapa.
Yaani mambo ambayo yanaendelea hapa tukisema tukae hapo tuendelee kuongea.
Sasa sikizeni. Tukaenda pale, muongeaji awe mmoja.
Wewe utaongea wewe.
Kwa hiyo tukiongea hivi wote tutaona kama namna gani? Unajua ile? Tuongee mmoja ongee, nyinyi ongee mnakuwa mnajazia mada. Ndio hivyo ndio hivyo au sio? Ila tuwe serious aone kama sisi tumeshazidiwa hapa.
Ila kutokana na nyinyi ndio wenye matatizo yameyakuta makubwa. Mimi mwenyewe mimi msela mimi. Mimi sela sina mke mimi. Mimi nitakuwa nachombezea moja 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 ndio tunarudi.
Na ndugu yangu, matatizo kama haya ya kijiji hata kama huna mke yanakukuta hata wewe mwenyewe.
Labda nichukue mimi mwenyewe kwa sababu mimi sela sina mke sina mtoto.
Twendeni, twendeni.
Twende bwana.
Mimi nishapagawa, twendeni.
Mambo
Kijiji karibuni sana.
Asante.
Nadhani wote mnanijua. Shangae kwa kuwa mjumbe hayupo, ila mimi ni mwanaye.
Ndio.
Na kwa hiyo hatofika katika kikao hichi, ameniita mimi mwanaye nije kusikiliza kinachoongeleka hapa afu nifikishe taarifa.
Sawa.
Na karibuni sana. Mwenyekiti, kuachia kikao.
Wanakijiji safi.
Safi.
Safi. Wanakijiji safi.
Safi.
Asanteni sana. Kwanza kwa hali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kutupa pumzi, afya na nguvu kwa kila kilichopo mbele yetu. Tunatakiwa tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Amina.
Tuko pamoja?
Ndio.
Sasa mimi sina mengi ya kuzungumza isipokuwa kero zenu, baadhi ya watu mimi nimekutana nao kwa macho yangu. Kero zenu fika mimi nilikuwa nikizipata, ila niliwaahidi ya kwamba atakapofika mjumbe au mjumbe wenu nitampa taarifa, kisha nyie wote mtapata taarifa. Tuko pamoja?
Ndio.
Ila sasa mimi sio mzungumzaji, kwa sababu nyie mna yenu ambayo yako mioyoni mwenu, mnaweza mkazungumza, mimi nawasikiliza. Baada ya hapo nitayafanyia kazi. Mmoja mmoja, naomba asimame. Karibuni sana.
Asanteni sana. Pia namshukuru ndugu mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii. Mimi kama mimi kusema kweli sipendezewi kabisa na mambo ambayo yanatokeza katika kijiji. Mimba za watu zinaharibika sana, hususan wake zetu. Wanapoteza sana ujauzito wao. Ujauzito ni miezi miwili mitatu umepotea. Pia watoto wanapotea mtaani. Kwa tunaomba ndugu mwenyekiti ulifanyie kazi hili swala, mradi tupate kusonga mbele katika kijiji chetu. Mafanikio hamna kabisa katika kijiji. Asanteni sana.
Asante sana kijana, unajua sana kujieleza. Nakukubali sana. Ehe, mwingine? Wewe bibi hapo. Unaweza ukazungumza.
Inuka bibi, ongea, inuka tuongee. Mwenyekiti ashatoa ruhusa.
Maneno yangu na mie hapo baraza hiyo mie itakuwa si kweli, maanake hapa ushirikina mnauweka mbele, mambo ya Mungu hamuyakumbuki.
Bibi, asante sana bibi. Bibi, asante sana.
Eh?
Unaweza ukaketi.
Naweza nikaketi eh?
Ehe, mwingine?
Asante sana ndugu mwenyekiti pamoja na mjumbe wako. Nashukuru sana kwa kuniona na kuniuliza kinachoendelea. Mwanangu kaondoka asubuhi.
Hebu sogea hapo.
Pole mama, pole mama, usilie mama, pole.
Maana sauti yako sisikii. Hapo hapo.
Pole sana mama. Hili swala litaisha.
Zungumza kwanza.
Litaisha.
Inauma mtoto wake jamani.
Mama.
Mama, pole sana. Pole sana, pole sana.
Atapatikana mama mwanao.
Kwa kifupi naona hapa hoja ni nyingi, lakini naongeza mtu mmoja tu ili mradi twende na muda. Sijui tunaelewana? Karibu. Japokuwa wewe mchelewaji sana katika kikao. Leo mara ya mwisho na mwanzo.
Mimi nasema hivi ndio mwenyekiti sawa, lakini mambo yanayofanyika kwenye kijiji sio mazuri. Umeona bwana? Inawezekana mambo yanafanyika afu mnashindwa kwa nani? Ndio bwana.
Nyanza, unaharibu ndugu yangu wewe kwenye serikali hapa.
Kijana, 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 kijana,
Hebu mwenyekiti kile kusumbua bwana.
Hivyo sivyo ndugu yangu, unaharibu, unaharibu ndugu yangu, unaharibu.
kijana, kijana, kijana.
Hapa tumekuja kuleta suluhisho.
Zungumza taratibu.
Sasa kugombana ndugu yangu.
Hapa hatuko kwenye ugomvi.
Lakini leo inauma. Mama huyu hapo kapata mtoto wake mama huyu hapo.
Sawa kijana, sawa, sawa, sawa.
Umeona?
Nakuelewa.
Kamondo, hujui jinsi gani anavyoumia ndugu yako.
Mimi na uchungu bwana.
Sawa, lakini
Huyo mwenyekiti anazingua wewe bwana huyo.
Sikilizeni. Mmekuja kwa ajili
Hapa hapa tunafuga wachawi hapa hapa kinda hawasemeki.
Tupo kwenye serikali, hii serikali lakini
nitafunga kikao sasa hivi. Nitafunga kikao sasa hivi. Tunaelewana vizuri hapa?
Jamani, jamani, kwani wastaarabu basi.
Nitafunga kikao kwa sababu naona baada ya kuleta suluhisho nataka kuleta matatizo.
Mwenyekiti, mimi naona bora kikao kiishe, lakini maana tutazua mambo mengine tu
Mwenyekiti,
Sasa wewe
hapa.
mwenyekiti,
kiishe vipi mama? Sema wewe mama hapo, huyo mama mjamzito na wake na nahisi.
Unapoelekea tunazua mambo mengine.
Wachawi humu hapo lakini tunashindwa kwa kweli bwana.
Pole sana mama, pole.
Sasa kama acha umeona si waseme, wewe si waseme nani?
Pole sana.
Wapo bwana humu.
jamani, tulieni basi.
Hata kama hapo wachawi, lakini mjue na Mungu yupo, lakini bado kuzaa huyo.
Mwenyekiti,
Hebu msikilizeni huyu mama basi, nitafunga kikao mjue.
kweli kwenye kijiji,
Au tunabishana hapa?
Sawa sawa.
Eh?
mwenyekiti, kwenye kijiji hiki kweli kuna matatizo, tena tuna shida kubwa.
Mwache endelee, mwache.
Mimi mwenyewe ninavyokuambia, mimba yangu hapa nipo ina miezi 5 inaendea 6, mtoto hachezi wala nini.
Mama, mimi nakupa cha kwanza kabisa nakupa pole. Sawa?
Asante.
Lakini hapa tupo kwenye serikali. Masuala ya ushirikina na serikali wapi na wapi?
Mwenyekiti tuambie hivyo mwenyekiti bwana.
Sikilizeni. Sawa.
Jamani, jamani tuwa pole basi.
Sikilizeni kwa makini. Sikilizeni. Mnaweza mkaketi.
Sasa tunakaa lakini mwenyekiti hivi unaharibu bwana.
Mkaeni chini.
Bwana,
Hamtaki.
Jamani, kaeni chini basi, msikilizeni
mimi naondoka bwana.
Hamtaki.
Mimi naenda bwana.
mwenyekiti bwana.
Kikao nahisi basi kimeisha.
Hapo kikao hamna, hapa na kikao.
Kikao kimeisha, lakini
Hapo kikao. Hamna kikao.
Kiishe tu maana
natoa siku 6. Natoa siku 6. Mjumbe atafikisha taarifa, kikao kitakuwepo tena hapa baada ya siku 6.
Oya, sikilizeni. Kasema siku ngapi?
Siku 6.
Baada ya siku
Kasema siku ngapi?
Siku 6.
6.
Kasema siku ngapi?
Siku 6.
Mwenyekiti, siku 6 hizo hujafanyia kazi, ndio kuchoma moto nyumba yako.
Kabisa.
Shakwambia.
Kama jamani, wanakijiji msifanye hivyo,
Petroli. Wewe mnanitishia.
Sasa tushachoka.
lakini wanakijiji kwenu
Mnanitishia.
Yeye ndo
wapole basi.
Wewe utekelezi.
acha wenyewe ndio hamtaki kusema.
Wewe utakuwa wa kwanza kwenda Kiselo.
Sawa tu.
Tamalizana na wewe.
Mwenyekiti bwana, mwenyekiti gani huyo? Hataki kusikiliza shida za watu.
Wangu. Umeona hili tatizo?
Wananchi wake.
Unaona kabisa mwenyekiti.
Umeona tatizo?
Ndio.
Naomba umfikishie taarifa baba yako. Hili swala mimi sijalipenda kabisa.
Sawa mwenyekiti, hilo limefika kabisa.
Unaweza ukaenda.
Hawa wanakijiji hawa washaanza kunishtukia nini? Maana sio kwa kunitia jamba jamba huku mimi. Haki ya Mungu. Uchawi mtamu, lakini baadaye sijui itakuwaje. Ngoja tuone.